Ni hivi, yani wewe umeambiwa kwamba mechi imeahirishwa, umekana. Unadai huna taarifa. Wewe kama nani unayesema huna taarifa? Huna taarifa kama nani? Haya, unakumbuka tarehe 2020, 2020? Na penyewe kulikuwa na ratiba ya mechi saa 10. Haya, ikapelekwa ile mechi kaahirishwa, kulikuwa na uzinduzi wa kitabu. Ikapelekwa saa 11. Na penyewe mkaleta mgomo, mkasema nyie hamna taarifa hiyo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Leo hii mechi ya juzi mpaka mama aje awashauri nyie ndio mje kucheza mechi. Hivi kweli wewe unasema hapo na viongozi, alafu unasema na viongozi, una viongozi wana akili timamu.
Huyu jamani, unajua tunapata shida kuongea na mtu
Wana akili timamu gani? Kama wewe unashindwa kujiongoza hadi unategemea kiongozi wa nchi ndio aje asimamie hilo swala. Wewe unasema una akili, una akili kweli wewe?
jamani.
Mtani badilika. Ni wakati wa mabadiliko, ni wakati wa mapambano. Mpira ni vita, mpira sio siasa bra. Mpira ni furaha, mpira ni burudani. Watu wacheze mtani, nifunge nikufunge kihalali, bila kuingiza siasa, bila kuingiza sijui nini usongo mbingo. Hicho kitu hatukitaki. Tunataka ligi itakavyoanza. Tunataka ligi itakavyoanza. Nifunge kihalali, nikufunge kihalali. Hatutaki kubebwa na refa. Hatutaki sijui kiongozi kaingilia kati sijui nini anataka Yanga bebe ubingwa. Hatutaki sijui Simba kuona sijui kiongozi fulani sijui anataka Simba ibebe ubingwa. Nikome. Nikome. Mnatuumiza sisi mashabiki. Mnatuumiza sisi mashabiki, sisi ndio tunayeumia ujue.
Tulia basi.
Sisi ndio tunayeumia ujue.
Sawa, tumekuelewa. Subiri basi.
Oho, oho. Tutawatoa nduki.
Huyu mpaka sasa hivi mimi sijamuelewa.
Oho.
Yaani nimemsikiliza, mimi simuelewi. Kwa sababu gani? Ameongelea uhalali. Si ndio tumetafuta marefa kutoka sehemu nyingine? Au vipi bwana? Wamekuja hapa, uhalali umeonekana. Kwa hiyo alionekana kakimbia, alikuwa anazunguka zunguka na kwepa. Aliyefungwa ndio jibu. Yaani tusipepese macho kwenda kushoto. Au vipi bwana? Wewe sisi tumekukataza usiingie uwanjani, tunakuogopa, tumekubali. Tarehe 25 si imeongea? Au haijaongea?
Kwa hiyo nataka niambie kwamba kurukaruka kwake ndio kuiva kwake, si ndivyo?
Marage hayo. Umerukaruka umeiva.
Sawa.
Kakubali huyu. Kakubali. Sababu mwisho wa siku ni matokeo. Unafanya mtihani, sio unaenda huku, unaenda kushoto kulia, mitihani ya shule wewe ndo babu kubwa, huku babu kubwa, mtihani wa mwisho.
Ndio maana nimekuuliza, ndio maana nimekuuliza.
Una ngapi? Una makombe mangapi?
Kwa hiyo nataka niambie kurukaruka kwake ndio kuiva kwake?
Unataja. Hiyo unatoa jibu. Lakini Simba watateseka kwa sababu ya Ahmed Ally anaimba taarabu, mipasho mingi kuliko uhalisia. Mwisho wa siku uhalisia ukikosekana wanaanza kulalamika, ndo kama hao mnaona wanalopoka lopoka. Akili zinaruka. Wait, mimi mchezaji kweli asiruki kasikakaa tu hivi. Ila vitu vingine hivi. Mimi nilivyomsikia angekuwa Yanga yule tungepiga na mawe. Wao tudanganya sisi eti mchezaji aruki. Kasimama tu hivi ikipigwa mali kaweka. He, eti na wenyewe wakashangilia wakakubali. Wamesahau tayari sasa hivi kombe hata hili moja hawana, maskini ya Mungu. Mwisho wa mpira ni kombe. Oh, sisi tumepata shilingi ngapi kule shirikisho hii? Kwani nani hana hela? Oh, sisi tuna hela. Tunampa hela hapa atuonyeshe kadi hana. Simba, angalieni hizo timu zingine ni pressure. Mimi nimemaliza.